Idi Kipagwile. Idi bado hajamua, anawahesabu mmoja mmoja. Mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria ni madhambi. Eneo zuri sana wanapata mpira wa ikabu huu. Idi Kipagwile alikuwa anataka kuwachambua mithili ya karanga. Lucas Kikoti yuko na Idi Kipagwile. Idi! Idi Kipagwile, nilisema mapema kweli kweli. Idi Kipagwile, mtoto Idi, dakika 6 zinamtosha. Dakika ya 9 hiyo anapachika bao la kwanza kwa Namungo mapema mno. Mtoto Idi kama mtoto Idi anatumia vizuri kweli kweli mpira wa ikabu na anaukwamisha mpira kunako kimia. Far post, no chance for goalkeeper. Hata ungelikuwa wewe huwezi kufika kule. Mpira wa kutupa sasa, anaongezewa mwendo, anakwenda na ucheza Jafari Mohamed kuondosha katika eneo la hatari. Bado wanakaa uzuri. Rafael cheza back pass kwa mlinda mlango, ataukuta. Haya, anaweka kwa uzuri kweli kweli kwa Salum Khamis, anateleza yule Idi Kipagwile, mtoto Idi bado hajaamua, anaitenga ile. Sixtus Sabilo anakwenda anafunga bao la pili kwa Namungo baada ya kazi nzuri mno ambayo inafanywa hapa na Idi Kipagwile, mtoto Idi kama mtoto Idi amefunga bao moja, anatoa asisti moja. Bao la pili hapa linafungwa, alikwenda akateleza yeye mwenyewe Salum Khamis. Idi Kipagwile hakuwa na ajizi, akaenda akamtikisa mlinda mlango, akamtazama wapi amekaa Sixtus Sabilo, akaona mpira ushavuka ile goal line, akausokomeza mpira kunako kimia. 2-2 bila, ama unaweza ukasema 2 mtungi. Makosa Salum Khamis, ameuza msikiti hapa.